Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi kwenye kitabu hiki Al-Misbahul Munir fi Ahkami al-Haidhi wan-Nifasi wal-Istihala. Leo hii tunaondokea ukurasa namba 15 na bado tukiwa kwenye mlango wa nifasi, kwamba bado tuko kwenye babu nifasi na tunaendelea hatua kwa hatua. Tunakusihi ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kuweko pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah faida kubwa itapatikana kwa sote. Na tunasema hivi, wasuila Sheikh Ibn Baz rahimahullah, na ameulizwa Sheikh Ibn Baz amrehemu yeye Mwenyezi Mungu. Huyo alikuwa ni mufti wa kule Maka wakati huo wa nyuma, hivi sasa kafa zamani. Wasuila Sheikh Ibn Baz rahimahullah, na ameulizwa Sheikh Ibn Baz amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, hal yajuzu lilmar'ati an-nufasai, je, inajuzu kwa mwanamke mwenye damu ya nifasi antasuma, kufunga, watuswali na kuswali, watahuja na kuhiji, kabla al-arba'ina yauman, kabla ya siku 40, idha tahurat, pale atakapokuwa kataharika. Kabla ya siku 40 upo uwezekano mwanamke kupata tahara, kwamba damu ikawa haitoki tena akoge. Sasa ameulizwa shekhe huyu, hal yajuzu lilmar'ati nufasai, je inajuzu, je inafaa, kujuzu ni kufaa, eh? Je inafaa kwa mwanamke mwenye damu ya nifasi antasuma, kufunga, watuswali na kuswali, watahuja na kuhiji, kabla al-arba'ina, kabla ya siku 40, kabla al-arba'ina yauman, kabla ya siku 40, idha tahurat, pale itakapokuwa kataharika. Qala, akasema Sheikh Ibn Baz, naam, ndiyo, naam, ndiyo, yajuzu laha, inajuzu kwake yeye, antasuma, kufunga, yajuzu laha, inajuzu kwake yeye, antasuma, kufunga, watuswali na kuswali, watahuja na kuhiji, watahuja na kuhiji, watatamira na kufanya ibada ya umra. Qala, akasema Sheikh Ibn Baz, naam, ndiyo, yajuzu laha, inajuzu kwake yeye, antasuma, kufunga, watusali na kuswali, watahuja na kuhiji, watatamira na kufanya mali ya umra. Wayahillu lizaujiha, na itakuwa ni halali, itakuwa ni halali kwa mumewe, watiuha, kumwingilia mwanamke huyo, fil arbaina, katika siku 40, ndani ya siku 40, idha tahurat, pale atakapokuwa kataharika. Tumefahamiana eh? Wayahillu lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe, watiuha, itahalalika kwa mumewe, watiuha, kumwingilia mwanamke huyo, fil arbaina, ndani ya siku 40, idha tahurat, pale atakapotaharika. Tujalie mwanamke siku 20, 15 haioni damu tena, akajisubirisha siku 2 3 haioni, anatakikana akoge, na akisha kukoga basi itakuwa ni halali kuswali, kama kuhiji itakuwa ni halali, yani mpaka kuzunguka Likaba na kufanya mali ya umra, napo pia kazunguka Likaba, Lakini pia katahalalika kwa yule mumewe kumwingilia mwanamke yule ndani ya siku 40 pale itakapokuwa kataharika. Falau tahurati li 20, lau alitaharika mwanamke kwa siku 20. Falau tahurati li 20 yauma, lau mwanamke alitaharika kwa siku 20 baada ya kuzaa, kufika siku ya 20 kaona dalili zote za kuwa yeye kishataharika tena akoge tu. Ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, wasamat, na atafunga, wahalat lizaujiha kadhalika, na atahalalika kwa mumewe vile vile. Tumefahamiana eh? Falau tahurati, law alitaharika mwanamke li 20 yauma, kwa siku 20 baada ya kuzaa siku 20 akawa kataharika, damu haiji tena. Ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, wasamat, na atafunga, wahalat lizaujiha, na atahalalika kwa nani? Kwa mumewe. Kadhalika vile vile. Fa in aada alaiha damu, itakaporejea juu yake damu, fil arbaina, ndani ya siku 40, kisha koga, anafanya zake ibada, akaja akaiona tena. Fasahihu, kauli sahihi, annaha ta'tabiruhu nifasan, hakika damu hiyo ataizingatia kuwa ni damu ya nifasi, fi muddati arbaina, na katika muda wa siku zile 40 ataihesabu ile bado ni nini? Ni nifasi. Walakin, lakini saumuha, funga yake almadhi iliyopita. Fa in aada alaiha damu, itakaporejea juu yake damu, fil arbaina, ndani ya siku 40, fasahihu, kauli sahihi, annaha ta'tabiruhu nifasa, hakika hiyo, hakika yeye, annaha, hakika yeye, ta'tabiruhu nifasa, ataizingatia hiyo kuwa ni nifasi, fi muddati arbaina, katika muda wa, tunasema hivi, amesema Sheikh Ibn Baz huyo, tuko kwenye maelezo yake. Fa in aada alaiha damu, itakaporejea juu yake damu yule mwanamke, fil arbaina, ndani ya siku 40, wakati ndo alikuwa mwenyewe keshakoga, anaendelea na ibada zake. Fasahihu, kauli sahihi, annaha, kwamba hakika mwanamke huyo, taatabiruhu nifasa, ataizingatia damu hiyo kuwa ni nifasi, fi muddati arbaina, ndani ya muda wa siku 40. Walakin, lakini saumuha almadhi, funga yake iliyopita. Na tukisema katika muda wa siku 40, huyu Sheikh Ibn Baz ni madhehebi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema wingi wa haidhi ni siku 40, lakini kwa hapa haitoathiri madhehebi mengine kwa sababu ni maelezo ya kawaida. Lakini ndani ya muda wa siku 40 ataizingatia hiyo kuwa ni nini? Ni nifasi. Na kwa madhehebi mengine muda wa kuwa pia haijafika siku 60 bado ataizingatia kuwa ni nifasi pindi imerejea. Tutaona huko mbele. Sasa anasema walakin saumuha almadhi, lakini funga yake iliyopita, kama alikuwa akishaanza kufunga Ramadhani, fi hali taharati, katika hali ya utahara, wa salatuha, na swala yake aliyoiswali akiwa tahara, wa hajjuha, na hija yake, kulluhu sahihun, zote hizo ni sahihi. La yuadu shay'un, hakirejezwi kitu chochote, min dhalika, katika hayo, maadama wakaa, muda wa kuwa yametokea, fi hali taharati, katika hali ya utahara. Walakin, lakini saumuha almadhi, funga yake iliyopita, fi hali taharati, katika hali ya utahara, wa salatuha, na sala yake, wa hajjuha, na hija yake, kulluhu sahihun, yote hayo ni sahihi. La yuadu shay'un min dhalika, hakirejeshwi kitu chochote katika hayo, maadama muda wa kuwa, maadama muda wa kuwa Waqaa fi hali taharati, yametokea hayo katika hali ya utahara. Tumefahamiana eh? Lakini hapa pana hali mbili. Itakapokuwa alijihakikisha hairejei, halafu ikaja ikarejea, alichokifanya chote ni sahihi. Tumefahamiana, hata kama ni tendo la ndoa halina dhambi. Lakini kama alikuwa hana uhakika, kadhania, kama alidhania, basi alichokifanya hapo kilikuwa sio sahihi. Ina maana kama ni funga, itakuwa funga zile si sahihi. Tumefahamiana. Na swala alizoziswali si sahihi. Swala hatorejesha, lakini funga aje afanye nini? Aje arejeshe. Kwa hiyo itategemea kajihakikisha, kajidhania. Ikiwa kadhania na imekuja uhakika, basi funga aliyofunga itakuwa sio, swala alizoswali hatolipa, na tendo la ndoa alilofanya halina dhambi. Lakini kama kajidhania, najihisi kama nishakuwa tahara, kama bado hivi, anayumbayumba kwenye dhana yake, basi kama ni funga mathalani, alikuwa anafunga funga ya faradhi au analipa funga ya faradhi, basi funga ile aliyefunga pale itakuwa sio, kwa sababu alidhania na uhakika umekuja. Tumefahamiana eh? Bali pale ambapo kajihakikisha, pengine ndo kawaida yake, hata sio mimba ya kwanza au ni mimba ya kwanza, lakini kakaa siku tatu nne kimya, akajihakikisha hivi sasa itakuwa damu yangu imekata hii kabla ya siku 40, akaingia kwenye ibada, pengine ikiwemo hiyo funga. Basi funga atakayofunga hapo, halafu akaja akatokezewa na damu tena, ile inahesabiwa ni sahihi. Tumefahamiana eh? Lakini pale ambapo kakoga akiwa anadhana, kwa anavyojihisi bora nikoge we, hana uhakika, anadhania dhania, ikija yakini, basi funga itakuwa haikusihi, kwa maana ameifunga katika wakati wa nini? Wa nifasi. Lakini tumesema hapa pana ikhtilafu eh? Lakini ala kulli hali tuwekane hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahama wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.